Fanya uamuzi leo, rudi kwa Yesu, lango la rehema bado lingali wazi. Acha kung'ang'ana na mambo ya dunia yapita, rudi miguuni pa Yesu ili uwe salama. Fanya uamuzi leo, rudi kwa Yesu, lango la rehema bado lingali wazi. Acha kung'ang'ana na mambo ya dunia yapita, rudi miguuni pa Yesu ili uwe salama. Rudi miguuni pa Yesu ili uwe salama. Ona ulivyomkataa Kristo, naona jinsi dunia inavyokuchakaza. Hebu rudi miguuni pa Yesu ili uwe salama. Ona ulivyomkataa Kristo, naona jinsi dunia inavyokuchakaza. Hebu rudi miguuni pa Yesu ili uwe salama. Ona ulivyomkataa Kristo, naona jinsi dunia inavyokuchakaza. Hebu rudi miguuni pa Yesu ili uwe salama. Ona ulivyomkataa Kristo, naona jinsi dunia inavyokuchakaza. Hebu rudi miguuni pa Yesu ili uwe salama.
Na hata kama uko nyumbani, ni wakati wa kutoa maisha yako. Bwana akubariki sana. Na wale ambao tuko kwenye uwanja huu, tunapoendelea kutoa maisha yetu, Bwana atubariki sana. Nitatoa mwito wa pili. Anasema baada ya kuungama, baada ya kutubu na baada ya kurejea, tunaenda kwenye ubatizo. Tunaenda kwenye nini? Inawezekana hujabatizwa kwa kuzamishwa kwenye maji mengi, lakini wanasema kwamba Mungu amekusaidia kupata nafasi ya leo. Inawezekana umebaki ndani ya kanisa kwa siku nyingi au kwa changamoto mbalimbali ukakosa ushirika wako, lakini pia inawezekana hujaingia hata siku ya Sabato moja, lakini leo unaamua kujitoa na kuungama kwamba ninaingia ili nibatizwe kwa ajili ya ubatizo wa kweli kuzamishwa ndani ya maji. Na ni ombi lako kwamba Mungu akusaidie siku ubatizo utakapofika, lakini ubatizo.
Unangoja nini kujitoa kwake Mwokozi? Sikia sauti ya Mwokozi ikikubembeleza, tena yaita kwa huruma, jitoe sasa. Tena yaita kwa huruma, jitoe sasa. Usisite site mpendwa, jitoe kwa Yesu rafiki. Songa mbele, jipe moyo, songa mbele. Yesu alikufa tupate kupona. Usisite site mpendwa, jitoe kwa Yesu rafiki. Songa mbele, jipe moyo, songa mbele. Yesu alikufa tupate kupona.